Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk. Qala 'adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakah walladhina hum biayatina yu'minun. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamd, juma lililopita tulibahtikiwa kuwazungumzia alladhina khusisu birrahma, wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha kwa rahma, pamoja na kwamba wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma yangu Mola Subhanahu wa Ta'ala asema imekunduka kwa kila kitu, lakini kuna wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha kwa rahma, kwa jina la hawa nitawapatia rahma zangu. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na aya mfano wa hizo kwamba ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemhusisha yule ambaye kwamba pindi lau ikisoma Qur'ani atanyamaza na ataisikiliza, basi amepatiwa ni rahma na Mola. Na wengi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia ndani ya Al-Qur'anul Karim na ahadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa kama ilivyokuwa kwamba kuna watu ambao kwamba wamehusishwa kwa rahma, basi kuna na upande mwingine ambao kwamba wamehusishwa kwa kukoseshwa rahma, pamoja na kwamba wa rahmati wasi'at kulla shay, lakini kuna wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha kwamba hata warahamu, hata wahurumia siku ya Kiyama. Naam, siku ya Kiyama tutarajia rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba ataingia peponi kwa amali yake, hata ufanye amali aina gani, hakuna ambaye kwamba ataingia peponi kwa amali yake, lakini ni kwa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sote tuitarajia na Mola ataigawanya ile rahma. Yeye mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza watu peponi. Watu walikuwa ni wa motoni, lakini Mola kwa ile rahma yake amewaangalia akawatoa. Na kuna na rahma ya Mtume, ndio ile ashafaatul udhma. Mtume sallallahu alayhi wasallam awatoe baadhi ya watu motoni awaingize peponi. Ni rahma ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume, kisha alopewa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sasa kuna shafaa ya wazazi na aulia na wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha kwa shafaa. Zote hizi ni rahma ambayo kwamba itapatikana siku ya Kiyama. Mpaka wasema ulama, au ni hadithi kama imesihi, kwamba ile Mola Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe watu, ikawa watu ni wa motoni akawaangalia kwa ito la rahma, ikawa si wa motoni tena ni wa peponi, mpaka Ibilisi atadhania naye atapatiwa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwenye kutoka motoni awe ni wa peponi. Sasa angalia jinsi rahma itakavyogawanywa, mpaka Ibilisi, hakuna somo wa Ibilisi, lakini yeye pia atafanya dhana na atakuwa na pengine Mola nami atafanyaje, atanifinika kwa rahma zake, kwa ile rahma ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuikundua siku ya Kiyama. Lakini pamoja na ukundufu wake siku ya Kiyama, kuna watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema hawa sitowaangalia kwa jicho la rahma yangu siku ya Kiyama pindi wakiwa na mambo fulani. Tayib, ni kina nani ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza kwamba hatowarahamu? Kwanza kabisa ni man la yarham la yurham, asorehemu naye harehemewi, asokuwa na huruma basi naye hatohurumiwa siku ya Kiyama. Wakati hili tulilizungumza juma lililopita kwamba watakaorehemewa ni wale ambao kwamba wawarehemu wendani wao, na wale ambao kwamba hawatakuwa ni wenye kuwarehemu wendani wao, basi na wao hawatorehemewa siku ya Kiyama. Arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Arrahimun, wale ambao kwamba ni wenye kuwarehemu watu, yarhamuhumur rahman, Mola naye subhanahu wa ta'ala atawarehemu. Irhamu man fil ardh yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko katika ardhi, naye Mola subhanahu wa ta'ala atawahurumia siku ya Kiyama. Na hadithi nyingine, man la yarham la yurham. Na pia tulielezea Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amemshika Al-Hasan, yuwateza naye, yuwambusu. Akaja sahaba akamwambia, ya Rasulullah, wambusu kijana, mimi nina vijana 10 sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, man la yarham la yurham, asorehemu naye harehemewi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kwa watoto alikuwa na wakati nao na kuteza nao na kuwapatia ile rahma ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Man la yarham la yurham, asorehemu naye harehemewi. Na katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hatowarehemu siku ya Kiyama ni watu ambao kwamba ni wapesi wa kuadhibu watu, watu ambao kwamba ni wapesi kwa kuwaadhibu wendani wao. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Ibni Mas'ud asema, siku moja nilimshika kijana changu na mpiga. Sema alikuwa nimemshika, kuntu adhribu ghulaman li, alikuwa kuna kijana wangu nampiga. Wasema kijana mwenyewe alikuwa ni mtumwa. Watumwa huwa una haki nayo, watumwa huwa huadhibiwa wakifanya makosa kwa zama zilizokuwepo nyuma. Sasa alikuwa yuamwadhibu yule kijana kwa makosa aliyoyafanya. Ibn Mas'ud asema mara nasikia sauti nyuma yasema, ya Ibn Mas'ud, inna Allaha aqdaru alay minka ala hadha alghulam, Mola Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu zaidi kwa kuliko wewe yula huyu kijana. Kwa nini wamwadhibu? Kwa nini wamtandika? Sasa rahma hii ni rahma ambayo kwamba tutatakiwa tuwe nao kwa vijana, lakini utapata baba pengine mkono wake ni mwepesi kwa vijana, si sawa. Taban kijana hupigwa na ni sheria na ni hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba muru auladakum bisala wa hum abna'u sab'in wadhribu 'alayha wa hum abna'u ashrin, kwamba kijana muamrishe kwenda kuswali akiwa na miaka 7, akisikilia miaka 10 mpige pinda kiwacha swala kama ile. Lakini ma'al asafi shadid, utapata upande wa huku kupiga, hupigwa vijana kwa mambo ambayo kwamba hata hawayafanyi, kwa mambo ambayo kwamba hata si ya kupigwa, lakini la kupigwa ambalo kwamba ndilo aloliashiria Mtume sallallahu alaihi wasallama, vijana hawapigwi. Sasa utampiga vipi kijana? Yani sisi wapesi kumpiga kijana pindi ukimtuma mathalan amekataa, au umemtuma amechelewa kurudi, ndio wapesi wa kuwapiga vijana. Lakini si wapesi wa kuwapiga vijana wa kuwata kuswali. Tutawapiga vipi? Na wakati kipindi cha sala, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe ndio uko na kijana chako, mwangalia TV, mwangalia kipindi, utampiga vipi kijana kama yule? Lakini pindi umemtuma mtoto sigara na sigara pengine kitu kenyewe, amechelewa kurudi, mtoto yule atatandikwa. Tumekosa makais.
Mambo ambayo kwamba ndio ya kuadhibiwa vijana, ya kutiwa adabu hatuwatii adabu, na mambo ambayo kwamba ni ya kutiwa adabu vijana ndio hawatiwi adabu. Katika tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumwadhibu mtoto hata mara moja, licha kumwadhibu hata kumrukia. Anas bin Malik ambaye kwamba alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 10, asema sijawahi hata siku moja Mtume kuniambia kwa nini umefanya jambo kadhaa. Yani bimaana kwa lugha ya kileo Mtume hajawahi kumrukia, na ni kijana ambaye kwamba alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaiji zake ndo akimfanyia, hajawahi kumrukia Mtume. Leo sisi licha kurukia, leo matusi yote tunayo sisi. Kijana hutukana matusi ya nguoni, na utashangaa ukisikia majumbani matusi kama haya. Matusi ya nguoni hutukanwa mtoto. Mtoto kama yule, zile ni rekodi wa rekodi, matusi yale yale, kisha naye huenda akafanyaje? Akatukana mbele. Kisha wewe ni nani akufundisha matusi kama haya? Ameyasikia ndani ya nyumba. Kijana kile anachokisikia ndani ya nyumba ndo hukitoa. Kijana kama saa zote ndani ya nyumba ni nyimbo tu, basi atakulia kwa kupenda nyimbo yule mtoto, itakuwa nyimbo kianzo tu ya ushuka nayo. Lakini mtoto kimpindi akikulia ni kasaidi, basi mtoto atakulia ni kasaidi ndani ya nyumba. Sasa matusi tuko nayo ndani ya nyumba, ni wapesi wa kuwatukana watoto wetu. Kwa hiyo la pili ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia rahma ni wale ambao kwamba ni wapesi wa kuadhibu vijana, kwa hadithi ambayo kwamba tumeaishiria ya Ibni Mas'ud. Na katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatoangalia siku ya Kiyama, atawanyima rahma yake, ni watu ambao kwamba ni wapesi wa kuadhibu wanyama. Ta'dhibu alhayawanat, kuadhibu wanyama. Saa zingine huona vitu ni adi tu, vitu ni vya kawaida. Kumpiga paka teke nini? Kumpiga mbuzi nini? Kumpiga punda nini? Kumuua mdudu ambaye kwamba hana makosa yoyote nini? Tutachukulia ni vitu adi, ni vitu vya kawaida, lakini kumbe sheria imeangazia na imetia mkono wake. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema udhibatil mar'atu fi hirratin, asema mwanamke, kuna mwanamke ameadhibiwa kwa sababu ya paka. Paka tuishi nao majumbani, lakini kuna watu wameadhibiwa kwa sababu ya huyo paka. Tayib, amefanya nini mwanamke kama huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema habasatha la hiya at'amatha wala saqatha wala hiya tarakatha taakulu min hashashi al-ardh. Asema mwanamke ambaye kwamba alimfungia paka ndani ya nyumba hata matat, paka akafa paka kama yule, hakumwacha au hakumpatia chakula, amefungia ndani ya nyumba, hakumpa chakula wala hakumpa kinywaji wala hakumwata atoke akatafute vyakula vya ardhini, amemfungia paka kama yule mpaka akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema mwanamke kama huyu ameadhibiwa siku au ameadhibiwa au ni mwenye kuadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu ya kumtesa paka. Sasa huyu amemfungia tu ndani ya nyumba, lakini leo paka akifanya kosa pengine atapigwa konde ama apigwe teke. Ni makosa maashira almuslimin, ni makosa kuadhibu wanyama. Toba iko saa zingine kumchapa hata kama ni huyo paka, pengine amefanya jambo hapo kwa hapo, amefanya kitu fulani, kama kumshtua tu ile, wala haina neno. Na iko mambo ya kuwatia adabu pia paka wakatanabahi, lakini utapata pengine paka amefanya kosa wiki mbili za nyuma, basi paka atakuja leo ataadhibiwa, atatandikwa, au hata kama si paka ni mnyama mwingine. Ni makosa maashira almuslimin. Taadhibu alhayawanat ni moja katika mambo ambayo kwamba yakosesha rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na bilmuqabil Mtume sallallahu alayhi wasallam asema udkhilatil mar'atu aljannata fi kalbin, kuna mwanamke ameingizwa peponi kwa sababu ya mbwa.
Mwanamke huyu ameingia motoni kwa sababu ya paka, na kuna huyu ameingia peponi kwa sababu ya mbwa. Taiba amefanya nini? Asema hadithi kwamba mbwa alikuwa yuko kisimani, yuataka maji, ana kiu, hawezi kuyashukia yale maji. Mwanamke kama yule akashuka ndani ya kisima, akachukua maji akampatia mbwa. Hadithi zasema mwanamke mwenyewe alikuwa ni baghaya, ni malaya, ni mwanamke wa kimalaya, lakini sababu ya kumpatia mbwa maji ikawa ni sababu ya yeye kuingia wapi? Kuingia peponi. Na huyu kwa sababu ya kumfunga paka mpaka akafa ikawa ni sababu ya kuingia wapi? Kuingia motoni. Kwa katika mambo ambayo kwamba yakosesha rahma za Mola ni taadhibu alhayawanat. Na katika mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyahusisha kwa kuwakosesha rahma watu ni hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thalathun la yanzuru ilayhim yawm alqiyama la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama. Watu aina tatu Mola Subhanahu wa Ta'ala hatowazungumzisha siku ya Kiyama wala hatowaangalia. Ni nani na nani watu watatu kama hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, shaykhun zanin wa malikun kadhabun wa ailun mustakbirun. Shaykhun zani, mtu mzima mzinifu, mtu mzima lakini bado ataka kula ujana tu yeye. Mtu ana miaka 50 lakini bado hufikiria kuzini tu. Na wako maashira almuslimin, kuna watu ambao kwamba natowajua pengine tuishi nao, mtu ana miaka 50 lakini bado ana vimada tu nje, asokete akatubia, yuko karibu na akhira, lakini bado tu kwamba ataka kula nini? Ataka kula ujana. Sheikhun zanin, mwana mtu mzima ambaye kwamba ni mzinifu, ni katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atawakosesha rahma siku ya Kiyama. Tayib, zina kwa yoyote ni makosa na ni katika akbarul kabair, lakini kuna kwengine huwa ni akbaru akbaril kabair. Kama kwa wengine kwa barabara huwa ni akbarul kabair, huwa ni madhambi makubwa, lakini kwa wengine kama Sheikhun Zani huwa ni akbaru akbarul kabair. Yani zile akbarul kabair, Sheikhun Zani huwa yuko juu zaidi ya zile. Mtu mzima usoketi ukaingia ndani ya nyumba ukajifungia, ukaketi misikitini kuleta tauba, uko karibu na akhira, lakini bado wewe mtu mzima, lakini wataka kula ujana tu. Sheikhun Zani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wa malikun mutakabbirun wa malikun kadhabun, na mfalme ambaye kwamba ni mrongo. Mfalme ambaye kwamba ni mrongo ni katika watu ambao kwamba Mola hatowaangalia siku ya Kiyama. Kwa kwetu hakuna wafalme, lakini tuna viongozi. Kiongozi leo atachaguliwa, ataahidi mambo kadha wa kadha, kisha hakuna hata moja analolifanya. Ni katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ilaihim yawm alqiyama. Na ni viongozi wangapi ambao kwamba wametuahidi mambo, na sasa ni kipindi cha siasa, watatuahidi mambo na sisi tutakuwa ni wa kweli wa kwanza kuwakubali, kisha hakuna moja linalofanywa. Ni katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia siku ya Kiyama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama asema mtu mwingine ni waailun mustakbirun, maskini jeuri, maskini kisha ana kibri cha hali ya juu. Ni katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia siku ya Kiyama. Na kuna hadithi nyingine mfano wa hili pia, thalathun la yukallimuhum Allah, arba'un la yukallimuhum Allah yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim, watu wane ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia siku ya Kiyama wala hatozungumza nao. Tayib, ni kina nani hawa ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaashiria? Ni wengi, lakini katika alioashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama asema ni almar'atu almutashabbih almutarajjila almutashabbiha, ni mwanamke ambaye kwamba ni mwenye kujifananisha na mwanamume, mwanamke lakini yeye ikawa apenda kujiweka kiume kiume, kimavazi, Kimienendo, kwa kila sampuli ataka kuwa kama mwanamume. Ni katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatoangalia siku ya Kiyama. Kisha na mwingine ni ad-dayuth, mume ambaye kwamba ni bwege. Ni hadithi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo azungumzia, ni mwanamume ambaye kwamba ni dayuth. Dayuth ni mwanamume gani? Ni mwanamume ambaye kwamba asokuwa na ghera na mume wake na mke wake, mwanamume asokuwa na wivu. Na taban udayuth si lazima iwe make udayuth sisi tuuchukulia pengine ni iwe mwanamume hamfuatilii mke wake, humwata yoyote, huingia ndani ya nyumba, lakini kuna udayuthi wa kimitandao. Udayuthi wa kimitandao ni upi? Udayuthi wa kimitandao ni pale unapomwacha mke wako akajiposti katika mitandao ya kijamii kwenye WhatsApp, mwanamke akajiweka kwa status, mwanamke amejipamba, yuko uchi kabisa mwanamke kama yule, kisha na wewe kama mume ukacomment, au umependeza mke wangu. Ni sampuli ya udayuth, ni sampuli ya udayuth. Wewe ukoona kama ambao kwamba umewekewa wewe kwamba hakuna mwingine kama wewe, mke wewe ndo amejiweka amejiposti kwenye mitandao, waona amekuwekea wewe. Sasa kama amekuwekea wewe, kwa nini asikutumie wewe inbox kama ni kwa ajili yako? Kwa nini aweke kila mmoja aone? Wajua ni wangapi ambao kwamba wataiona picha kama ile? Mwanamke ikiwa mwanamke, baadhi ya ulama wakwambia sauti ni aura, bali kuna baadhi ya ulama ukifuatilia hata uso wa mwanamke wakwambia ni aura. Mwanamke hatakiwi saa zote kuonekana. Lakini leo wanawake wetu, wake zetu, twawaacha wajiposti kwenye mitandao ya kijamii, kasiyatu na ariyat, wamevaa lakini wako uchi kabisa bila sisi kulitambua. Ni sampuli moja ya udayuth. Wanawake wajiposti kwenye maTikTok, wasichana wetu, watoto wetu, madada zetu, mama zetu wajiposti kwenye mitandao kina sijui Instagram hizo, na kila ukiposti uchi basi ndo hupata followers wingi, si ndivyo inavyokuwa? Mtu posti zile ili apate followers, apate views ili watu wengi waone. Sasa ili watu wengi waone ni nini? Ni mpaka aposti vitu vya kijinga, ajiposti amependeza, yuko yani naam, basi ile kucomment zile na watu kuangalia ndo furaha kwake yeye. Sasa kama leo ameposti yuko kichwa wazi, amejiongeza nyele, amezisonga vizuri, akapata mafollowers 200 mathalan. Leo wadhania akivaa akiacha kifua nusu atapata mafollowers wangapi? Bila shaka mafollowers watazidi. Kwa hiyo wahakadha ndio twazidi kuwapoteza, na yule anayejiposti ni mke wake fulani, ni dada yake fulani, ama ni mtoto wake fulani. Tuweni umakini na dayuth, hatoiona harufu ya pepo kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asokuwa na ghera hatoiona, asokuwa na ghera na mke wake, asokuwa na wivu, dayuth hatoona harufu ya pepo. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.